Mtu asiye na imani anampa bosi wake kazi mara mbili, kukuandikia barua na kuja kufungua vitanda vyako nyumbani ili akuhamishe.
The man with no faith gives their boss twice job to write the letter and to come to take down your bed to shift you.
Na kuna watakatifu wengi wanasubiri Yesu aje afungue vitanda awahamishe.
And there are many saints, they are waiting for Jesus to come and
Yesu aje awaambie sasa umepona, aanze kutoa funza, aanze kutoa kila kitu.
remove maggots and everything.
Yesu hakuingia kaburini kwa Lazaro.
Jesus did not enter into grave to Lazarus.
Yesu alimwambia Martha, Martha, toa jiwe.
Jesus told Martha, "Remove this stone."
Akasema ananuka, amekuwa maiti siku ngapi?
Said he stinks. He have been dead for 4 days.
Siku 4.
For 4 days.
Yesu akasema Martha, ukiwa una imani unampa kazi Mungu mara mbili.
And Jesus said, "Martha, if you don't have a faith, you give God twice the job.
Sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Did I not tell you when you believe, you'll see the glory of God?
Kwa lugha nyingine utaona nguvu ya Mungu.
In other language, you'll see the power of God.
Leo ukiamini utauona utukufu wa Mungu juu ya maisha yako.
Today, if you believe, you'll see the power of God upon your life.
Utauona utukufu wa Mungu juu ya afya yako.
You'll see the glory of God upon your health.
Utauona utukufu wa Mungu juu ya maisha yako.
You'll see the glory of God in your life.
Utauona utukufu wa Mungu juu ya tabia yako kubadilika.
You'll see the glory of God over your family to change.
Tabia ya dhambi haitatawala moyo wako.
The behavior of sin won't rule over your heart.
Tabia ya utakatifu itatawala ndani ya moyo wako.
The behavior will rule over your life.
Tabia za kiungu zinaanza kuchukua nafasi,
Godly behavior will begin to take over.
nayo inaitwa ni kutoka.
It's called Exodus.
Sema natoka.
Say, I'm exiting.
Waambie watu wawili, ninatoka, ninatoka.
I'm exiting. I'm exiting.
Mama, usishangae usiponiona hapa.
Do not be surprised when you don't see me.
Ukiona nimekaa kiti kingine usishangae.
You find me, I'm sitting in a different chair. Don't be surprised.
Ukiona kesho mambo yamebadilika usishangae.
If you find things have changed tomorrow, don't be surprised.
Haleluya. Mwambie jirani, kama wewe una roho ya kutokutoka,
Hallelujah. Tell your neighbor, if you don't have the spirit of not exiting, I cannot sit close to you again.
siwezi kukaa kwenye kiti karibu na wewe tena. Nitahamia kiti kingine.
I'm shifting to another chair.
Nataka tukae na watu wanaotoka.
I want to sit with the people who are exiting.
Ninaona maisha yako
I see your life.
dakika chache kuanzia sasa.
Few minutes from now,
Kuna watu wataanza kukuulizia mahali walikuacha,
there are people who begin to search where they left.
hawatakukuta walipokuacha.
They will never find you where they left you.
Kuna watu wataenda kuchungulia walipokufungia.
Hallelujah. There are people who begin to